Eneo la Wambaa kuna sehemu inaitwa kwa Mbuzi, kuna hoteli, kuna bandari mbili tumeshuka chini. Tulifanikiwa kuyakuta mafuta ya diesel haya madumu 59 ambayo ama yalikuwa yanaingizwa yanasubiri watu kuja kuyachukua. Kwa hiyo baada ya kufika sisi tukakuta madumu haya yapo, na kwa vile palikuwa hapana watu, kufanya mawasiliano na wale askari waliokwenda pale, kwamba yachukuliwe yaletwe kambini, yakaletwe hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuhakikishie tu kwamba kikosi maalum cha kuzuia magendo kitaendelea na kitaendeleza doria zake za baharini na nchi kavu bila kujali matukio ambayo yanakuwa yanatokea katika nchi hii. Na matokeo yake ni mafanikio haya ambayo wenzetu hawa wa Tundaua kwa kushirikiana na kambi ya Makombeni walifanikiwa kuyakamata mafuta ya diesel yakiwa na madumu 59 yenye ujazo wa lita 20 20. Kwa hiyo kwa kupitia wenzetu wana vyombo vya habari hao tutazungumza na wananchi wa mkoa wa Kusini, lakini si mkoa wa Kusini peke yake, bali na mkoa wa Kaskazini, lakini wananchi wa Zanzibar. Baada ya kusema hivyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu.
Asante, asante. Kili mchaji wa afisa utumishi wa operation wa KMKM, wapiganaji wenzetu kutoka vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama, kutoka ZURA na wengine, asalamu alaykum. Nadhani tumepata taarifa kupitia kwa afisa operation hapa wa KMKM juu ya tukio hili la kupokea au kupata mafuta ambayo yameonekana katika mazingira ya utatanishi. Baada ya kupata taarifa ya wenzetu wa ZURA, nilikuwa naulizia hapa, wameniambia kwa mujibu wa hatua na procedure walizozitumia wamekuta haya mafuta si ya magendo, lakini yamehifadhiwa pahala na inaonekana hayakuwepo katika utaratibu rasmi ambao unatakiwa kufuatwa. Kwa hivyo kwanza mimi nipongeze kikosi chetu cha KMKM kwa kazi hii ambayo wameifanya. Kimsingi kama walivyosema wenyewe wao, wana wajibu wa kuhakikisha kuwa wanalinda bahari, mipaka, lakini pia wana jukumu kwa maeneo ya nchi kavu kuhakikisha kuwa kinachofanyika kinafanyika kwa utaratibu. Watu wapongeze kwa kazi hii kubwa wanaifanya, na ni muhimu sana kwa sababu kama nchi hii ina utaratibu wake. Tuna sheria, tuna miongozo ambayo inatuelekeza katika usimamizi wa mambo mbalimbali. Serikali haijamkataza mtu kufanya biashara, lakini utaratibu lazima ufuate. Na tunataka utaratibu ufuate kwa sababu nyingi. Kwanza, usalama wa wananchi. Haya ni mafuta, bila kufuata utaratibu yanaweza kuleta tatizo kubwa sana kwa wananchi. Lakini jingine ni suala la kodi. Humu mna kodi ya serikali. Sasa tunasimamia kodi hii ipatikane isaidie kwenye mambo mengine. Sasa kama utaratibu haufuatwi, maana yake hayo na mengine yanaweza kutokea. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi wa mkoa huu, lakini na Wazanzibar kwa jumla, tuna wajibu wa kufanya shughuli zetu kwa mujibu wa sheria na utaratibu, ili kwa pamoja sote tunufaike na kazi na shughuli ambazo tunazifanya. Sasa kwa mtu yote ambaye anahisi hataki kufuata utaratibu, ajue vyombo vipo, vitachukua hatua, na sidhani kama atabakia salama au atafanikiwa kufanikisha matukio yake bila serikali kujua. Sasa hatua nyingine zitafuata kuhusiana na haya mafuta, lakini nilisema nije nione kama serikali ya mkoa ya hili jambo ambalo limetokea, na niseme kwa wananchi kuwa lazima tufuate utaratibu uliopo wa nchi kwenye kuendesha shughuli zetu. Vinginevyo hakuna atakayebakia salama wakati anakwepa utaratibu. Kwa hivyo mambo mengine kama nilivyosema, wenzetu wa ZURA wapo ambao wana dhamana kwenye kusimamia nishati, wamefika mapema ili na wao kuna hatua zao wanatakiwa wazifuate na wamefanya. Alhamdulillah, tunashukuru kwa hilo. Lakini na nyinyi wa KMKM Kuna hatua nyingine zitafuata na kuna maelekezo mengine tutatoa, lakini kimsingi tuwapongeze kwa kufanikisha hili. Kuwa ni kazi yenu, ni wajibu wenu, lakini mmeufanya kwa uzalendo. Tulitamani pengine mhusika tuwe tumewakamata, tumemkamata au tumewakamata ili wakumbane na mkono wa sheria, lakini kwa bahati mbaya hatukuwapata. Lakini alau hii mali ambayo ndio tunaoizungumzia, nasema subject matter ipo. Sasa tutachukua utaratibu ambao unatakiwa ufuatwe kwenye kumalizia pale ambapo, lakini kwa jumla ni washukuru nyote kwa jambo hili muhimu, na tuendelee kufanya kazi hizi. Hii nchi ni ya kwetu, na kama ni ya kwetu, manake waendeshaji, wasimamizi ni sisi. Tunayoyafanya ni kwa sababu ya faida yetu. Tukiyafanya mazuri yatatunufaisha, tukiyafanya mabaya hayatatusaidia kama nchi. Sasa ni lazima tuendelee kusimamia haya ili tuone kuwa pale ambapo tumepanga kufika kama nchi basi tunafika. Lakini mwisho wa siku haya yote yana lengo kuwasaidia wananchi wetu kuwafanyia kazi. Uwepo wetu wa vyombo vyote hivi, taasisi, ni kwa sababu ya wananchi ambao tunawatumikia. Kwa tuendelee na ari na kasi ile ambayo tunayo ya kufanya kazi zetu kwa kujituma sana, ili kuhakikisha wananchi wajue kama serikali ipo, ina vyombo vyake na vinafanya kazi, ili tabia haya kama ya kimagendo au haya ya kukwepa utaratibu watu waache. Vinginevyo kama hatuko makini watu watafanya. Lakini sasa hivi mtu anaogopa, anajua serikali kupitia vyombo vyake iko makini na inafuatilia. Na niwaombe wananchi kupitia hapa, hawapo lakini waandishi wapo, ni wajumbe wetu, wananchi wa mkoa huu wa Kusini waendelee kutoa mashirikiano kwa vyombo vyetu ili tuwe tunapata taarifa ya matukio mbalimbali yanayofanyika, hasa yale ambayo yanakwepa utaratibu. Maana bila wao wakati mwingine kazi hii inakuwa ngumu, lakini ushirikiano wa wananchi katika kusimamia kazi zetu za vyombo basi inakuwa rahisi sana tunapopata ushirikiano kutoka kwao. Kwa hiyo niwaombe tu kupitia fursa hii wanawajibu kushirikiana na serikali yao, manake kodi ambayo tulikuwa tunaipata hapa mwisho wa siku tarudi kwao kwa namna nyingine, kama ni dawa, kama ni barabara, kama ni maji, lakini narudi kwao. Sasa bila wao kushirikiana na sisi, ikawa kuna matendo ya kihalifu yanafanyika na sisi hatupati taarifa, tukafanikiwa kuzuia au kudhibiti, basi kazi hii haitakuwa na mafanikio na wataendelea kulalamika. Lakini kumbe kwa sababu na wao walikuwa ni wadau muhimu, lakini hawakutekeleza wajibu wao. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa mara nyingine tena. Tuendelee na pale ambapo pamebakia kwenye hatua, wenzetu wanajua, shughuli zetu tunafahamu, lakini na ZURA na wao wanafahamu kwenye yale sasa yanatakiwa kufuata baada ya hatua hii ya awali.